Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto na wageni wote mliofika mahali hapa pamoja na wazee wa mtaa, na wasalimu, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Kadzo Kazungu Kombe kutoka sublocation ya Konjora, county ndogo ya Kilifi, wodi Kibarani. Mheshimiwa wetu William Samoei Ruto, niko na furaha kuu kwa sababu ya kutuleta mahali hapa, wazee wako wa kijiji. Mimi kwa sababu nimefanya hii kazi zaidi ya miaka 15 na kuendelea, kwenye akili yangu ulikuwa nafikiria mahali hapa kuna watu ambao kiserikali walipangwa kwamba wakaweze kuendelea na mikutano yao na tupate yale ambayo yanastahili kutenda kule vijijini. Lakini imenishangaza vikubwa. Umetuleta karibu katika serikali yako kuu, sisi wazee wako wa mtaa, ukaona ni vyema kutualika ili tuje tusikie yale ambayo unatupangia. Bwana Mheshimiwa, nasema asante sana, Mungu akubariki. Mimi nilipokuwa nasafiri niliambiwa utafika Nairobi. Unajua nimeshangaa sana. Katembea nikaona wanyama. Naota au ni kweli? Nikaona milima mikubwa. Kwetu hakuna milima kama hii. Nikifika kwa town naona ndo nimefika, naambiwa bado. Tuna furaha kuu kama wazee wako wa kijiji wanaofanya kazi mashinani kwa kututambua siku ya leo, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nikiwa mzee wa mtaa mahali kule, tunatatua zile kesi ndogo ndogo. Kama ni ng'ombe imelisha shamba ya wenyewe, tunamhusisha chifu, tunaongea. Niko na mabalozi. Mabalozi wangu mimi ni 8 wanaofanya kazi pamoja na mimi. Ni furaha yangu kuu kututunuku, kutuleta mahali hapa. Bwana Rais, changamoto za wazee wa mtaa hazikosi. Sisi tumekuwa muda mrefu hatujalipwa, tulifanya kazi kwa ukakamavu, kwa kupenda wananchi wetu, kupenda amani, kupenda usalama, kushikamana na chifu pale chini mashinani, kuona wanakijiji wetu wanaishi kwa njia inayofaa. Lakini saa zingine kuna ile changamoto ambayo sisi tunapitia. Sisi wazee wa mtaa tumetatizika kwa muda mrefu. Tunasomesha, tuna mahitaji ya kula, tunatumwa na chifu, huwezi mkataa mkubwa wako ijapo hulipwi, lakini tunawaheshimu wale machifu wetu. Wakati anapokutuma hakikisha umeingia hapo. Unaweza pigiwa simu, Mama Kadzo uko wapi? Niko nyumbani. Kimbia mara moja. Hapo mahali kunapigwa disco matanga. Na tunajua kwamba hii disco matanga inaharibu watoto wetu wa shule. Lazima nichukue hatua.
Sijajua nitatembea vipi, sina tochi, sina tikiti, sina gari, sina chochote kile, lakini itahakikisha niende pale mahali nikaonane na wale wanakijiji na nikawaeleze, maana usipoenda vizuri pale utapigwa mawe. Hiyo ni changamoto inayotukumba sisi wazee wako wa kijiji. Ukaongee na wao ili waiache ile disco matanga. Rais wetu, nasema Mungu akubariki. Ulipokuwa na mpango mzuri wa kutetea wananchi, ulitangaza, machifu wetu wakatuita kwa baraza na wakatutuma watu wajisajili kwa wingi kwa mpango wa SHA. Na hivi tunaona mafanikio, maana hatuna uwezo wengi wetu mashinani. Mtu anapogonjeka na kuwa shida kupata dawa, lakini kwa sababu ya mpango wako maalum, rais wetu, umetutambua, umetuleta mahali kwa sawa. Watu wetu wanatibiwa na wanaendelea vizuri na afya yao. Bwana Rais, sisi tumefika hapa, tamanio la mioyo yetu ni kwamba tunapenda tupokee kile ambacho umetuita mahali hapa. Hatujajua kama unatuitia nini, ijapo kwa budget imesomwa kwamba umetutengea, lakini hujaridhika kwamba tu kututengea, ukapenda uonane na sisi wazee wako wa kijiji pale chini mashinani. Pokea utukufu ulio mkuu kwa Mwenyezi Mungu na kuombea maisha mema, na Mungu wa mbinguni akufunulie maarifa, kuongezee maarifa na hekima. Neema ya Mungu iwe juu yako. Ninasema asante sana. Asante rais wetu. Mungu akuzidishie ili uongoze taifa letu kwa ujumla. Sina mengi, hayo machache. Mungu awabariki.
Asante sana, Mama Kadzo. Sasa.